Tu kwamba tumepoteza mama ambaye alikuwa na sanaa, ambaye alikuwa ni msanii mzuri na legendary.
Unafikiri kwenye tasnia ni pengo kiasi gani kumpoteza Grace?
Ni pengo kubwa sana kwa sababu kila mtu ana vitu vyake, kila mtu ana uniki wake. Kwa hiyo ukisema Grace unamwongelea Grace na package yake. Kwa maana yake ni kwamba tumepokeza package ya Grace, hata kama kuna wengine lakini nao wana vitu vyao. Kwa hiyo kwa nafasi yake yeye kama yeye, tumepoteza vitu vyote ambavyo ni package yake yeye. Yeah.
Neno lako la faraja kwa tasnia, lakini kwa wanafamilia pamoja.
Kikubwa nafikiri tumuombee kwa sababu hii safari ni ya kwetu wote, lakini nitoe pole tu kwa familia yake, watoto wake na familia ya Huba kwa ujumla. Lakini kimsingi wote tumepata pigo.
Asante na pole sana. Asante.
Asante.
Tayari? Pole sana ndugu yangu kwa msiba.
Asante sana dadangu, asante sana.
Kuna namna ambavyo ulikuwa unamfahamu pengine mama yetu Grace?
Grace Mapunda ndio msanii ambaye mimi alinitoa nyumbani na akaniingiza kwenye sanaa. Miaka ya nyuma kidogo alikuja nyumbani zaidi ya mara tatu, yeye alikuwa anafahamu sana dadangu. Akanambia huyu dogo mbona kama ana kitu. So akanichukua akanipeleka kwenye kundi moja linaitwa Shirikisho Msanii Afrika. Pale akanikabidhi kwa mzee Masinde wakati huo zamani kidogo na Beka. Basi baada ya pale nikawa nimebaki pale nafanya mazoezi najifunza sanaa, na yeye akiwa kama msanii wangu ambaye namtazama kwenye media kila siku, na pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kumtaka kijana atimize malengo kwa nguvu zake. Yeah, hivyo ndo ninavyomfahamu Grace. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda watu wapambane ili wafanikiwe, sio waishi kwa majungu. Yes, huyo ndo Grace ambaye namfahamu mimi.
Kuna namna wewe kama ambavyo umesema alikutoa kutoka huku mpaka kuleta kwenye uigizaji, na kuna watu wengi ambao wanamtazama Grace, walikuwa wanamtazama Grace kama role model wao. Pengine kuondoka kwake inaweza kawa ni pigo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu labda walikuwa wanamfuatilia na wamepoteza role model. Hasa kwako wewe.
Sio kwa mtazamo wangu, na huu ni uhalisia. Yaani kutokuwepo kwake ni watu wengi watakufa na njaa. Kutokuwepo kwake ni watu wengi watarudi nyuma. Kutokuwepo kwake ni watu wengi watashindwa namna gani ya kujifunza kupitia yeye, kwa sababu Grace alikuwa ni msanii aliyekamilika kila idara. Unapozungumza uigizaji, sio tu unajua tu kulia, unajua tu kuchamba, hapana. Grace yeye alikamilika kwenye kuchamba, kwenye kulia, kwenye kumsema mtu, kwenye roho mbaya, yani kila idara Grace alikuwa. Kwa hiyo ni msanii tofauti sana. Yeah. Yaani kiufupi tuseme kwamba tumepoteza dhahabu ya nchi. Yaani kama ni wawakilishi wa Tanzania waende sehemu wakawakilisha taifa, alikuwa ende Grace kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao. Yeah.
Lakini tumeweza kuona ni miaka mingi sana tangu aanze kuigiza na mpaka leo alikuwa bado Grace alikuwa bado yupo on top kama ambavyo umesema. Miaka 9 ambayo ameanza kucheza kwenye tamthilia ya Huba ambapo wengi tumemfahamu huko na mpaka umauti unamkuta alikuwa huko huko. Vijana wanapaswa kujifunza nini zaidi?
Kwanza wanaosema kwamba wamemjua zaidi kwenye Huba, niseme hawa ni vijana wa 2000 ambao wanakuwa wanamuona Grace yupo kwenye tasnia. Grace ni msanii ambaye kafanya kazi karibu na wasanii wote Tanzania, ukiangalia vizuri. Cha kujifunza kwa vijana wanaokuja leo, Grace alifanya kazi kwenye sanaa kwa miaka mingi pasipokuwa na mafanikio, lakini alivumilia kwenye ile kazi mpaka sasa hivi ameingia kwenye mafanikio, umeelewa? So sisi pia tujifunze kuwa na subira katika utafutaji wetu. Vijana wengi hatuna subira, nataka tufanye kazi leo tupate leo. Hiyo ndio shida. Yeah.
Mwezi Oktoba na mwezi Novemba imekuwa ni miezi ambayo imefululiza, imekuwa ni pigo kwetu wa Tanzania kwa ujumla na watu wapenda burudani kwa ujumla. Vifo hivi vilivyoanza, kimeanza cha Dida Oktoba hii, lakini kafuata cha Pembe na Ombeni na hatimaye leo mama yetu mpendwa Grace. So hivi vifo hivi vya mfululizo kwetu sisi vinatufundisha nini?
Kwanza mimi binafsi yangu, acha wengine, mimi binafsi yangu baada ya vifo kuanza nikawa naogopa kulala usiku. Nilikuwa nakaa macho hivi. Tena nakaa na rungu naangalia labda malaika anaweza akaja kuja kutoa roho yangu, umeelewa? Yaani unajua kuna kipindi wanaanza wasanii kuondoka, wanaondoka mfululizo. Sijui kuna kitu gani mimi sijaelewa. Sijui wanapiga na simu malaika wanatoa roho bana, sasa hivi ni muda wa wasanii tu, chukua wasanii, chukua wasanii, kwa sababu yani kuna muda mtu, kwa mfano mimi leo na siku ya tatu sijalala. Of course, na pale kwangu nimeweka mlinzi mbwa, aangalia kama malaika akipita apite naye, kwa sababu mtu unaogopa. Huku kipindi cha wasanii tunaondoka sana. Yaani tena ningeomba hata Mama Samia ikiwezekana, hebu ile swala alitazame vizuri. Kwa nini wasanii tunaondoka sana? Yaani hamna Uwezekano wote wa kuziba ili pengo kwamba waende wasanii kidogo wachanganye changanye, afu wasanii wa Bongo Movie.
Mama Samia anahusika vipi kwenye vifo na kati tunajua kabisa Mungu ndo anayechukua uhai wa mtu?
Yeye kama serikali akaongea neno watu wakalipokea. Bwana, kwamba labda tufanye maombi. Unajua serikali, mama yeye ni mama wa taifa. Anaweza akaongea neno watu tukafanya hata maombi wasanii, tukafanya maombi ya pamoja. Kwa sababu kuna mdudu anachukua wasanii tu, yani si kwa nini yani. Yani ni wasanii tu yani. Yani inauma, afu wasanii wazuri sasa. Yani
Kwa hiyo kama nilivyokuuliza mwanzo, vifo hivi vinakufunza nini wewe binafsi?
Tumrudie Mungu. Tusimwache Mungu, tumshikilie Mungu. Tukae karibu na Mungu. Sisi ni binadamu, duniani tunapita kweli, sote tutakufa, lakini tumlilie Mungu kila wakati. Yeah.
Mimi nikushukuru sana, pole sana kwa msiba.
Asante sana.